Mtwara na hasa Masasi mmenifurahisha sana. Masasi imebadilika sana.
Panuka, umepanuka sana. Mtu huwezi ukaamini hii ndio Masasi niliyokuwa naijua kwenye miaka ya nyuma. Ninajua kuna mhandisi wa barabara hapa. Nilishatoa maagizo barabara ya kwenda Lupaso nayo imalizwe kwa lami. Watasema ninamjengea Mkapa. Ndio, ninamjengea Mkapa. Kwa sababu mtaanza kusema hey, anajenga kwa Mkapa tu. Ndio. Kwa sababu bila Mkapa mimi nisingekuwa mbunge, nisingekuwa waziri, na inawezekana hata urais msingeniona. Sasa kumjengea tu ka barabara ka kwenda huko, hata siku anakwenda kuzikwa naye apite kwenye lami ni kosa. Kwa hiyo kweli ninamjengea Mkapa, mwenye kununa anune, na mimi najenga kwa kwenda Mkapa kwa kutumia fedha za serikali, kwa sababu mimi nafahamu Mkapa amenitoa wapi. Nimelala barabarani kule nikiwa nahangaikia na barabara ya kutoka Dar es Salaam kwenda Mtwara. Yako maeneo ya barabara hii kilomita 540 mimi ninayajua zaidi kuliko watu wa Mtwara. Hizi Mavuji, Matandu, Somanga, maeneo yote. Alikuwa ananituma kwenda kufanya kazi kwenye daraja lile la Mkapa. Labda niwape historia. Nilipomwambia tulipomaliza kulijenga lile daraja tukasema tunaliita jina lako Mkapa, akakataa. Lakini siku anakwenda kulifungua akakuta tumeandika Mkapa Bridge. Kilichoandikwa kimeandikwa, kwa sababu tunafahamu bila kujenga lile daraja la Mkapa tusingeifungua kusini. Ni Mkapa aliyeamua kutenga bilioni 1.8 kila makusanyo madogo yaliyokuwa yanapatikana kwa ajili ya kuifungua hii barabara na kufungua barabara ya Central Corridor. Sasa baba huyu Mkapa sasa na miaka karibu 80, hawezi kila siku anapokwenda kwao Lupaso, mahali palipopumzishwa wazazi wake, tushindwe kutengeneza kilomita hiji 12 tu za lami. Nilizianza nikiwa waziri wa ujenzi, nilipoondoka zikasimama. Niliporudi nikasema lazima zimalizike. Kwa hiyo regional manager, kama uko hapa, kama unanisikia, kama kuna kitu kitakufukuza regional manager, wewe chelewa kumaliza hiyo barabara. Nalisema hadharani, pamoja na kwamba kazi zako nzuri kwenye barabara za changarawe na nini, unafanya kazi nzuri, malizia na hiyo. Lakini kwenye hili barabara la kwenda mpaka Mtwara, nasema kwa dhati kabisa, wala siwafichi. Nimezungumza mbele ya viongozi hapa, wako maaskofu, mashehe. Siwezi nikafanya dhambi kwa kitu ambacho siwezi nikakifanya. Ninajua nitakitafutia fedha, na bahati nzuri tuna wafadhili hapa. Canada wapo, Ujerumani wapo, na baadaye nitapanga ziara ya kwenda Ujerumani, na hiyo nayo inaweza nikaiweka katika maombi. I'm sure Your Excellency Ambassador, you are hearing me. You are getting my word. One of my requests is to make sure that this road from Masasi to Mtwara should be constructed on tarmac. So I might send my request to His Excellency and to you as an advance information to request this package of the road, which is almost left 150 kilometers.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.